Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Mie kwanza.
Lakini nakuwahi.
Ehe. Sasa mie shoga hapa saizi. Sasa na weye kama watakajitia maji jitie, twende tukatalii.
Mie kuoga nishaoga, japo naoga hivyo kisukuli sukuli, maana najitia maji mikononi na maguni na kichwani, najipaka mafuta.
Ehe.
Oha, nawasikia nye mwenda talimu wazungu
Ah.
Oh.
Chizama ujinga.
wasemaje?
Si ujinga wa matu sivyo? Ni ujinga wa kuwa hujui jambo.
Mtafsirie hasa.
Ehe.
Haya, hilo ndilo jambo.
Usijesema mtu mzima twakuita mjinga twakutukana. Kuna ujinga wengine si wa matusi.
Wakutaelewa.
Sasa ukisikia jambo kutalii, watalii si wazungu peke yao, na sie tuna utalii wetu wa vivutio vyetu vya humu ndani humu.
Kabisa.
Huwaitwa urithi wetu.
Oho, huyu tumfise tuwangezi huyu.
Asalala mkanilishe mijoka.
Kwendilishwa joka. Ukifika ndani ya msitu wa Ngezi, mule utaona mambo tele. Kwanza mule kuna mgomba waitwa mgomba kofi, unauona poye?
Tena hatambui.
Ta sijauona.
Hanye mgomba kofi munauonapo? Hawajauonapo?
Hawatalii ati.
Labda waheshimiwa hapa.
Waheshimiwa waweza washauri.
Lakini tukimaliza hapo, twende moja kwa moja pale Tumbe pale. Kuna msikiti waitwa msikiti Choroko.
Akumfika dumbe kuna aja kama dume kwanza.
Huko Mkamandume. Kule Mkamandume. Kule kulikuwa na babangwa.
Baba.
Lakini ukija pale msikiti Choroko, alikuwepo mwanangu wa Mkamandume.
Yeah.
Akiitwaje?
Akitwa Muhammad bin Bunwas. Ati bin Bunwas.
Sie Bunuwasi.
Si Bunwasi nini?
Sasa mwenye vitu kama hivi twatakiwa sie tufanye utalii wetu wa ndani kwenye vivutio vyetu vyote vya asili, ili tukifanya na wale wenetu watafuata zile nyayo zetu.
Kabisa. Wali.
Lakini leo hii Mwinyi kamkuja mzungu kutoka Uingereza, aijua Pemba yote mpaka dishi mupikiayo.
Kweli hivyo.
We ngomba kofi tu hujauona
Kweli. Basi na mimi zamani pale pa Masharifu pale njiani upitapo pale Ngezi pale. Unaona siku moja pale ilikuwa ukiika shilingi pale ukisema nataka machaza basi machaza alepo.
zamani.
Zamani hiyo.
Lakini ndio tukakwambia lazima tulinde zile silka na tamaduni zetu. Ushanifahamu eh?
Na desturi za Zanzibari.
Basi kwa maana hiyo mimi nataka twende.
Basi haya.
Wajua Mwinyi, si Pemba tuna raha sana. Kwanza kuna popo ambao dunia nzima wapatikana hapa Pemba. Si raha hiyo?
Wale wakubwa wale.
Wajua alipo.
Kweli wale najua wapale wote pamoja na ole mjini.
Kuna mambo mengi mazuri, lakini bila kuchelewesha muda, basi tumwambie DJ alete mambo yetu, maana Sapna kashafika hapa.
Ashakuja mzungu.
Haya. Tupongile basi.
Tucheze sote. Haya, raha leo wewe.
Hongera Baba Dokta Mwinyi, hongera. Hongera Rais Hussein, hongera. Kushikana na watendaji wako imara wewe. Twajisifu Pemba na Unguja yetu ang'ara.
Hongera Baba Dokta Mwinyi, hongera. Hongera baba. Hongera Rais Hussein, hongera. Hongera kushikana na watendaji wako imara wewe. Twajisifu Pemba na Unguja yetu ang'ara. Kwetu sote Wazanzibari fahari we, twakupongeza Rais Hussein kwa ari we, muda mchache kuyafanya mengi mazuri we.
Kwa pamoja Wazanzibari twakirishie, rais wetu ni Rais Mwinyi hodari huyo, kwake sisi bado hatujaona dosari.
Hongera Baba Dokta Mwinyi, hongera. Hongera baba. Hongera Rais Hussein, hongera. Hongera kushikana na watendaji wako Sema we na idara ya mambo ya kale imara we.
Kwenye utalii na sisi hatuko nyuma, Waziri Sinai kweli anajituma, twampongeza ina katibu we Fatuma.
Hongera baba Dokta Mwinyi, hongera. Hongera baba, hongera Rais Hussein, hongera. Hongera kushikana na watendaji wako imara wewe, twajisifu Pemba na Unguja yetu ang'ara.
Hongera baba Dokta Mwinyi, hongera. Hongera Rais Hussein, hongera. Kushikana na watendaji wako imara wewe, twajisifu Pemba na Unguja yetu ang'ara.
Hongera baba Dokta Mwinyi, hongera. Hongera baba, hongera Rais Hussein, hongera. Hongera kushikana na watendaji wako imara wewe, twajisifu Pemba na Unguja yetu ang'ara.
Yule nani, yule nani, yule nani, yule nani, yule nani, yule nani, wauliza maswali. Aliyeshika sukani jamaa mongoza serikali, aliyeshika sukani huyo mongoza serikali. Twajibu Rais Mwinyi, twajibu Rais Mwinyi, twajibu Rais Mwinyi, ndiye wetu jemedari. Twakupongeza.
Tutunzeni we utalii wetu wa Zanzibar, tutunzeni we utalii wetu wa Zanzibar, tutunzeni we utalii wetu wa Zanzibar, tufurahieni pamoja kwa shime utalii wetu wa Zanzibar, oh, kwa shime utalii wetu wa Zanzibar. Waziri Sinai inuka ucheze utalii wetu wa Zanzibar, oh, ucheze utalii wetu wa Zanzibar. Katibu Fatuma nawe jitokeze utalii wetu wa Zanzibar, oh, jitokeze utalii wetu wa Zanzibar. Naibu katibu Amina utunze utalii wetu wa Zanzibar, oh, utunze utalii wetu wa Zanzibar. Afisa mdhamini Zuhura ucheze utalii wetu wa Zanzibar, oh, ucheze utalii wetu wa Zanzibar. Mratibu Hamisi nawe jitokeze utalii wetu wa Zanzibar, oh, jitokeze utalii wetu wa Zanzibar. Kamisheni nyote inukani mucheze utalii wetu wa Zanzibar, oh, mucheze utalii wetu wa Zanzibar. Wafanyakazi wote na nyie mucheze utalii wetu wa Zanzibar, oh, mucheze utalii wetu wa Zanzibar.
Utalii safi.
Utalii wetu wa Zanzibar.
Raha si raha, raha sana eh?
Sana. Hapo watamani tuendelee.
Utalii oye! Oye! Utalii safi! Safi.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.